لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ahbabi wa ikhwati alqa'imina ala hadha almasjid imaman wa muadhdhinin, ahbabi alhudhur min almusallin alladhina ji'tum min amakin almukhtalifa tabtaghuna fadlun min Allah subhanahu wa ta'ala. Uhayyikum jami'a bila istithna bitahiyati ahli aljanna, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, fassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni fursa nzuri watukufu wa Islamu, ni fursa nzuri watu wakakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanatadaras na wanafundishana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni fursa nzuri, fursa tulizozipoteza katika nyakati huu, wakati wetu tuliokuwa nao. Tuna umuhimu wa kufanya himma katika mambo haya, kwani asli ya dini yetu imesimama katika mambo haya. Yuwasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullahu fi man indahu. Mtume anasema hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu wakiwa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanadarasishana na wanafundishana, wanaelekezana mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wakikusanyika watu katika mazingira hayo, nazalat alaihimus sakina, huwa utulivu unawafunika wao, wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu huwa zinawafunika watu wao. Mbali ya hivyo, huko katika hadhara ya Malaul A'la, Mwenyezi Mungu anataja kwa malaika wake, waangalie waja wangu fulani wamekusanyika katika majumba ya nyumba yangu wakiwa wananikumbuka mimi. Kwa hiyo hizi ni fursa nzuri ndugu zanguni katika imani, na kukaa kwetu tusikae hivi hivi. Innamal a'malu binniyat, mambo yote yanakuwa kwa nia. Tia nia hapo ulipo kwamba mimi niko kwa ajili ya kusikiliza darsa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niwaombe ndugu zanguni katika imani, niombe nyoyo zenu zaidi kuliko kuomba masikio yenu, kwa sababu nitajitahidi nitoe kilichokuwa ndani ya moyo wangu, kikiingia katika moyo kitakuwa na faida kubwa sana ambayo tunaweza kuipata hapo mbele. Ndugu zanguni katika imani, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi na fadhila zake ni kubwa sana. Hakuna mtu anayeweza akadai anaweza akazihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe ameshakataa, anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata ukijitahidi vipi ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu kwako wewe huwezi ukazidhibiti. Kwa hiyo tuna neema nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupa. Alaisa huwa al-khaliq, alaisa huwa ar-raziq? Hivyo sio yeye ndio aliyetuumba sisi, sio yeye anayeturuzuku sisi? Ikiwa hivyo ndivyo, Angalia katika khalqu yako tu, katika kuumbwa kwako tu, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotakafali ulezi wa mimba yako toka ukiwa mdogo, miezi 9 umekaa ndani ya tumbo, la ta'lamu shay'an, hujui kitu chochote, mpaka Mwenyezi Mungu akakutoa katika ardhi na akakupa tadriji ya mambo tofauti tofauti. Umetoka ukiwa hujui kitu chochote katika tumbo la mama yako, huna meno ya kulia, chochote kile hakipo. Mwenyezi Mungu kwa ilmu yake na busara zake na uwezo wake mkubwa akakutengenezea chuchu ya mama yako, akaiweka katika mazingira anayoyajua yeye, na akakupa wewe ilmu anayejua yeye. Unatoka tu unakuwa mtaalamu mkubwa sana wa kunyonya chuchu la mama yako. Nani aliyekufundisha wewe kunyonya chuchu la mama yako wakati wewe hujui jambo lolote? Ndio maana anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuzihesabu. Tafakari hili tu la wewe unatoka katika tumbo la mama yako, huna uwezo wowote, uwezo wa kula, uwezo wa kunywa huna, lakini Mwenyezi Mungu anakupa ilmu hilo. Katika nyonyo hiyo ndio kuna mambo yote hapo. Ukiwekewa nyonyo tu, basi mara moja unakuwa mtaalamu wa kunyonya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuzihesabu, huwezi kabisa. Allahu Subhanahu wa Ta'ala huwa almutasarrif bimalakuti samawati wal ard. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anaendesha malakuti, vitu vyote vilivyokuwemo katika mbingu na katika ardhi, kwa ilmu ya hali ya juu kabisa. Almutasarrifu alhaqiqi huwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, fala khaliq illa Allah, hakuna aliyeumba isipokuwa Mwenyezi Mungu, wala raziq illa Allah, hakuna anayeruzuku isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nahnu jami'an naishu tahta dhilli rahmatillah, na sisi wote ndugu zanguni tunaishi tukiwa chini ya kivuli cha rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, hizi ni neema. Hizi ni neema. Huu ulimwengu na vyote vilivyokuwemo vimeumbwa kwa ajili yetu sisi, ni neema kubwa. Lakini niseme kuna neema nyingine ambayo iliyokuwa ni kubwa mno. Yajibu an na'lamu anna hunaka a'zam min hadhihi an-ni'ami jami'an. Lazima tujue kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametupa neema ina ukubwa wa hali ya juu kabisa kuliko hizi neema ambazo tunazoziona katika mazingira yetu ya hivi sasa. Ala wa hiya ni'matul hidayah wad-dilala wa ma'rifatu al-ghaya allati khuliqa al-insanu min ajlihi. Kuna neema inaitwa neematul hidayah wad-dilala, neema ya utambuzi, neema ya kutambua, kujua wewe mwanadamu kwamba mimi niko hapa duniani nimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuumbwa kwangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuumbia. Hii ni neema, sio kila mmoja anapewa neema hii, na ndio maana unakuta leo hii kuna watu wa matope na aina tofauti, watu wa aina tofauti, kwa kuikosa neema hii, neematul hidayah, neematul hidayah limaarifati alhadafu alasas, lengo kuu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilotuumbia ni neema kubwa, ndugu zanguni katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitu vingi sana sisi Waislamu au sisi wanadamu kuweza kuijua neema hii. Hii neematul hidayah Mwenyezi Mungu ameipa vitu vingi vitusaidie ili tuweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni nani. Ameweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia akili. Mwenyezi Mungu ametuumbia akili. Hii akili ina kazi kubwa sana ya kuweza kutuongoza sisi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mtu ndio aliyetuumba sisi, na Mwenyezi Mungu anahitaji kufanya jambo gani? Lakini akili iwe salimu, akili salama. Akili isiyokuwa salama haiwezi kuwa na utambuzi huo aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hebu tutumie akili kidogo kuangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema zake alizotufanyia sisi. Mwenyezi Mungu amekuumba, amekupa macho. Macho kwa ajili ya kuona, amekupa masikio kwa ajili ya kusikia, amekupa pua kwa ajili ya kushumu na kupata harufu nzuri nzuri, lakini amekupa mdomo kwa ajili ya kuzungumza na kwa ajili ya kula. Katika macho kuna machozi, machozi ambayo ladha yake ukiangalia yana chumvi chumvi. Lakini katika mdomo akatupa mate, mate ambayo yana ladha, mate yana ladha. Katika pua zetu Mwenyezi Mungu akaweka mada fulani, kuna uteute wa mafua mafua yale na kuna nywele nywele. Lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati unavovuta hii oksijeni, hii hewa hii iingie ikiwa nakia, ikielekea katika ria ili kwenda kukutana na mapafu. Lakini katika masikio Mwenyezi Mungu ameumba ule ute ule ambao mnauona katika masikio. Mwenyezi Mungu ameuweka ute ule maalum ni kwa ajili ya kuweka himaya ya sikio lako ili lisiweze kupata uharibifu wa aina yoyote ile ambayo uliokuwepo. Allahu Akbar. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakifanya kwa malengo. Wewe ukitaka kujua neema ya machozi, fanya utafiti, nenda hospitali, uliza yule ambaye aliyekuwa amepata matatizo ya kutopata machozi, macho yake yanakuwa vipi? Anza kuifanyia kazi akili. Neema ya machozi tuliyokuwa nayo sisi hatuijui sasa hivi neema ya machozi, kwa sababu we unayo machozi. Kama unayo machozi huwezi kujua neema ya machozi, lakini watafute wanaokosa machozi, zile tezi za machozi, hudadi za machozi zimepotea, namna gani wanapopata shida katika macho yao, namna gani wanapopata raha, wanapokosa raha ya maisha yao. Lakini sio hivyo tu, angalia wale ambao waliokuwa wamepoteza zile tezi zile za kutoa mate mdomoni. We sasa hivi una mate wala hujui kama mimi nina neema. Unatumia tu mate ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe mate ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna rafiki yangu mmoja alipata mtihani huo. Ana matatizo ya kukauka mdomo, mate hamna. Mpaka sasa hivi yupo, na kinapotembea utamkuta na chupa yake ya maji ya uhai yako pembeni. Kila akikaa baada ya dakika mbili anachukua maji kidogo anatia mdomoni, angalau yapatikane ule umaji maji. Binadamu wa kawaida bila kuitumia akili huwezi kujua kama mate ni neema. Huwezi kujua kabisa kama haya mate ni neema, lakini mate ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa hii akili, tukiwa tunaitumia akili yetu kwa kutafakari mambo tofauti ya kimaumbile ambayo tuliowekewa sisi, yatatupelekea kumuelewa na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukamtii katika ambayo anayotuamrisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sana tutumie akili zetu. Katika Qur'ani aya nyingi Mwenyezi Mungu anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Jamani, haya ninayokuelezeni ni alama kubwa, lakini ni ya kina nani? Ya wale ambao wanaofikiria. Kama alivyozungumza katika aya maarufu tunayoitumia kuozeshana, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Tunatakiwa tutumie fikra. Ikiwa kila kitu hapa duniani kinaumbwa kwa malengo maalum, na hilo na huo mwili wako ambao uliokuwa nao, ukichunguza moja baada ya moja, utakuta kwamba umeumbwa katika mazingira ambayo ya malengo maalum. Mwanadamu katika mwili wake kuna vitu vingi alivyokuwa navyo. Chukua hiyo moja, jihazu tanafus. Hii jihazi tanafus, mfumo wa pumzi.
Mfumo wa pumzi kuna pua, alafu kuna kasabatul hawaiya ambayo inayopita hapo puani inakwenda inakuja mpaka inagawanyika inaingia katika mapafu. Namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa ameitengeneza kiufundi, kila kimoja kinafanya kazi kwa utaratibu wake. Hivi inawezekana Mwenyezi Mungu hii dunia akaiumba akaiacha hivi hivi tu ikawa ndiyo inaishi bila malengo maalum? We kweli uumbwe uwepo hapa duniani, yote haya aliyokupa basi uwe tu katika mazingira haya. Ndio Mwenyezi Mungu anasema tafakar, fikiria, fikiria ndugu zanguni katika imani. Katika kufikiria tunaweza kumjua Mwenyezi Mungu ni mtu ana sifa za namna gani, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa namna gani, kiasi ambacho kinaweza kukufanya wewe ukawa na utulivu wa hali ya juu wa kumfuata Mwenyezi Mungu katika zile steji ambazo anazozitaka. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu anatupenda, ametuumbia akili, lakini hakutuacha hivi hivi. Sio kwamba tuna akili basi tutaishi kwa akili zetu tu, hapana. Akasema hawa binadamu hawa lazima niwatengenezee mwelekeo uliokuwa huko mzuri. Ametuletea mitume, ameleta mitume subhanahu wa ta'ala, kuanzia kwa Adamu alayhi salam, kuanzia kwa mtume wetu Adam, baba yetu Adam, akaja Nuhu alayhi salam, alafu akaja mtume baada ya mtume mpaka akafika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mitume yote hii iliyopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipa yeye mwenyewe muongozo, aliipa miongozo wa kuona namna gani mitume hii wanafikisha yale ambayo wanayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Akawapa kitabu, akawapa kitabu mitume yote, na kama sio kitabu atawapa suhuf, atawapa wahai kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mitume yote wamepewa vitabu au suhufu kwa namna moja au nyingine. Yote haya ni mapenzi, yote haya ni mapenzi. Ikaja mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye akapewa kitabu. Kitabu chake ni nini? Ni Qur'anil Karim wa Sunna, Al-Qur'anil Karim na Sunna na hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu chake Mwenyezi Mungu anasema hakina shaka ni kwa ajili ya kutuongoza sisi, kuongoza hudan ni uongofu kwa wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani hii imeambatana na kitu cha pembeni yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anazungumza Qur'ani na akija kuzungumza hadithi ni maneno ya mtume vile vile, ni maneno ya Mwenyezi Mungu vile vile Subhanahu wa Ta'ala. Nataka tufike katika nukta ya kuitafakari Qur'ani. Hii yote ni safari, tunaelekea katika nukta ya kuitafakari hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu katika kutuongoza sisi wanadamu, aliwapa mitume burhani, burhani na hujja nzito nzito. Kila mtume alipewa hoja na burhani kutokana na mazingira yake ambayo aliyokuwa nayo. Na hii burhani ndiyo ambayo tunaweza kusema muujiza au ijaz. Muujiza au ijaz kila mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anapewa. Kwa sababu gani? Wakana al-insanu akthara shay'in jadala. Binadamu ni mwingi sana wa kuhojihoji, kila jambo lazima aulize ulize. Kwa hiyo mtume akija lazima awe na hoja zilizokuwa nzito kabisa. Akitokeza akisema mimi mtume, wakimbishia wanaambia angalia hoja hii, hoja hii, wananyamaza, watu wanaongoka, na wale walioandikiwa kupotea wanapotea. Kwa hiyo mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anawapa waja wake miujiza, miujiza mikubwa kabisa. Sayyidina ni muujiza ambayo wanawazuoni wanasema la amru al-khaliqu lil'ada al-maqruna bitahaddi asalimu min al-muarada, vitu ambavyo vinakuwa viko tofauti kabisa na tabia za kawaida zilizozoeleka, vitu ambavyo vinakuja na challenge. Akivifanya mtume basi anasema fanya na wewe kama hichi kama unaweza, na akikifanya yeye hakuna mtu ambaye anayeweza kukipinga. Walikuwa wanapewa mitume.
Mwangalie Sayyidina Ibrahimu alayhi salam, alitupwa ndani ya moto Alitupwa ndani ya moto akatoka salama kwa neno tu la Mwenyezi Mungu, asema ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, na kweli akawa yuko salama. Sayyidina Musa alayhi salam alipewa muujiza akiwa yuko na Firaun alayhi la'natullahi alayhi. Firaun anamkimbiza Sayyidina Musa, anakusudia aende akammalize malize kwa kumkatakata, amalize kabisa Sayyidina Musa alayhi salam, na jeshi lake lilokuwa limekuwa na nguvu kabisa. Mwenyezi Mungu alikuwa kashampa miujiza yake Sayyidina Musa alayhi salam, ile fimbo ile, wa auhaina an idrib bi'asaka alhajara wa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka albahra. Mwenyezi Mungu anasema tukampa wahi Musa, hebu ipige hiyo fimbo yako na hiyo bahari ipige na fimbo hiyo. Kweli aliipiga fimbo ile bahari, bahari ikatewanyika ikawa huku na huku. Bahari ambayo sifa yake mtu hawezi kutembea ndani ya bahari ila anaangamia, ikawa ni salama kwa Sayyidina Musa alayhi salam. Akapita, alipokuja Firauni ikamchukua maji akaondoka akaenda zake. Hii ni miujiza ambayo waliokuwa wamepewa mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu ambao tunao hivi sasa. Tukimzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na miujiza yake ambaye aliyekuwa nayo, tabia ya miujiza inaendana na mazingira ya mitume yenyewe namna gani jinsi ilivyo. Wanawazuoni wamegawanya hii miujiza katika sampuli mbili. Kuna miujiza wamesema hii miujiza hisia au madia, miujiza ambayo inayoonekana au unaweza ukaihisi katika viungo vyako, na kuna miujiza wameita miujiza maanawia. Mitume yote iliyotangulia walipewa miujiza hisia, kwa sababu mitume ile ilikuwa inatumwa kwa watu maalum na kwa muda maalum. Kwa hiyo Sayyidina Musa zama zake zilikuwa zama za uchawi mkubwa, uchawi uliokuwa umebobea, uchawi wa hali ya juu, na Firauni alikuwa anawatumia wachawi wale kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu akampa muujiza mtume wake Musa wa fimbo ule. Kisa maarufu hichi kinaelezwa siku zote, Musa na Firauni, Firauni akitamba akiwaita wachawi wake ili waweze kupambana na Musa. Wakaja pale wachawi na nguvu zao za kiuchawi, wakafanya mambo yao walioyafanya. Mwenyezi Mungu akampa wahi tena Musa, wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghuliba hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Hizi ndio kazi na muujiza. Wachawi walishindwa, wameweka vitu vyao vya kiuchawi uchawi pale, lakini Musa alitupa fimbo yake ikameza vijoka joka vyao vyote vile. Matokeo yake sasa, wale wachawi kuona nguvu za Mwenyezi Mungu kuwa sawasawa, waligeuka wakaja kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Musa alayhi salam. Na hii ndio kazi ya muujiza. Muujiza kazi yake ni kuwafanya wale ambao wanaoamini wasioamini waingie katika dini. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo miujiza ambayo iliyokuwa imeisha katika wakati wake wa mtume sallallahu alayhi wasallam, katika uhai wake. Ile miujiza wanaita miujiza hisia au miujiza almadia, alikuwa nayo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wanawazuoni wameifuatilizia miujiza ile, wanasema iko zaidi ya miujiza 1000 ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam alionyesha, akiwaonyesha makafiri wa Maka, Mayahudi, Manaswara waliokuwepo katika zama zile, aliwaonyesha wakaona kweli ukweli wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mfano miwili mitatu, mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya ghazawati, moja ya vita, kuna sahabiun jalil Abu Dujana alipigana upanga wake ukakatika.
Akaenda kwa Mtume, Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi upanga wangu umekatika mazingira magumu. Mtume akaangalia pembeni akakuta jiti tu hivi, akachukua akamwambia nenda kapigane. Ule upanga saa hiyo hiyo ukabadilika ukawa ni jiti likageuka upanga, na Saidina Dujana akapigana katika ile vita mpaka nasru ikaweza kupatikana. Hii ni miujiza na imesajiliwa katika tarehe na inaeleweka namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna moja ya ghazawati alikuja sahaba amepigana, jicho limetoka kabisa. Akamwita, akachukua kwa mkono wake tahiri uliokuwa safi, akaushika, akalirudisha pale jicho kwa habari zake anazozijua mwenyewe. Dakika hiyo hiyo jiwe jicho likarudi, sahaba akarudi katika vita, akawa anapigana. Hayo mambo yamesajiliwa na yako katika tarehe ya siyari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si hivyo tu, kuna chemchemu mpaka sasa hivi ipo katika viwanja ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya pale Sulhul Hudaybiyah. Walikutana pale katika Sulhul Hudaybiyah, wakati ule Mtume anakwenda anataka kwenda kufanya umra ile, na wale makafiri wa Maka wakamzuia, ikawa inabidi ifanyike sulhu. Majadiliano yalikuwa mengi katika wakati ule, majadiliano yalikuwa mengi, uendi utakwenda na hivi, mpaka Mtume akasema hapana, tulieni nyinyi. Anawaambia kina Saidina Umar ibn Khattab, tulieni, wacha sisi tufanye hii sulhu. Katika mazingira hayo Waislamu pale walipoweka kambi, maji yao yalikwisha kabisa. Na tunapokea katika tarehe pale palikuwa na sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim zaidi ya 1500 hawana maji. Mtume, maji yamekwisha, tunafanyaje? Mtume sallam akasogea pembeni akauliza, mna maji kiasi gani? Wakayaleta yale maji waliokuwa nayo. Mtume akaweka mkono wake. Basi tunaambiwa katika vidole vyake vikatoka maji pale, wakaoga, wakatawadha, wakanywa, na chemchemu ya maji hayo yanaendelea mpaka katika zama zetu hizi ambazo tunazozizungumza. Hii ni miujiza, sallu ala nabii. Hii ni miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo miujiza ambayo tunayoisema ni miujiza hisia, miujiza madia, miujiza ambayo inaisha mara pale mtume anapoondoka katika ulimwengu. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo khatamil anbiyai wal mursalin, yeye ndiyo mwisho kabisa wa mitume yote. Amewaonyesha miujiza wale waliopita, lakini tuko katika zama zetu hizi, tutawaambia nini hawa wanaotupinga sasa hivi kwamba mtume wetu ni mkweli? Mtume alipewa miujiza ya aina tofauti na mitume mingine, na hapo ndipo inapoonekana tofauti ya mtume wetu na mitume yote mingine iliyopita, kwa sababu yeye utume wake unaendelea ila kiyami saa. Lazima awe na muujiza ambao unaoendelea ila kiyami saa. Mwenyezi Mungu aliijalia Qur'ani al-Karim ikawa ni muujiza katika zama zake yeye mwenyewe akiwa yuko hai, lakini Qur'ani al-Karim ndiyo muujiza ambao utaoendelea ila kiyami saa, muujiza ambao utaendelea mpaka siku ya kusimama kiyama. Zama zetu hizi na zama zilizopita, wakati wa mtume wale Makuraishi walikuwa na fasaha kubwa sana ya lugha, fasaha ya hali ya juu kabisa, nidhamu yao ya hali ya juu kabisa. Mtume alipokuja na Qur'ani yake akiisoma, mpaka wenyewe wale Makuraishi wale mabingwa wa lugha wanasema msimsikilize huyo. Ndio ile wanamwambia wakati mwingine huyo mchawi, kwa sababu ile nidhamu na nudhumu ya Qur'ani inavyoshuka ilikuwa ina athiri mubashara moja kwa moja. Muujiza huo, muujizatul bayan ambao uliokuwepo ndani ya Qur'ani al-Karim. Lakini watukufu wa Islam, mtume wetu sasa hivi ameondoka duniani na dini yake ndiyo dini inayoendelea mpaka mwisho. Hivi kuna muujiza gani ambao Mwenyezi Mungu amempa mtume wake na amemwachia ili sasa sisi tuliokuwepo tuweze kuona na tuangalie?
Tunawaambia vipi wale wasioamini dini hii ili wapate kuiamini na waione dini ya ukweli? Sasa hivi kuna muujiza unaitwa muujizatul ilmi, muujiza wa kiilmu huko ndani ya Qur'ani tukufu. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amepita sasa hivi kuna karne zaidi ya 14 zimepita, miaka mia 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 mara 14. Tunasoma kidogo kidogo sera, tunaona mazingira ya mtume namna gani alivyoishi katika zama zake. Mtume yule aliyokuwa ummi, la ya'lamu alkitaba walqiraa, hajui kusoma wala kuandika. Ummi ambaye hajawahi kupanda bahari, hajawahi kupanda chombo cha bahari hata siku moja. Ummi ambaye aliyekuwa yuko katika mazingira ambayo magumu sana. Lakini unakuja katika zama zetu hizi, unakuja kugundua mambo, wanawachuoni wa sasa wanagundua mambo tofauti tofauti kiasi ambacho wao wenyewe sasa wanasema hapana, huyu kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala sabili almithali, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema katika Qur'ani al-Karim, waman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja ka'annama yas'adu fi samaa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye alimtaka Mwenyezi Mungu amuongoze, man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, anayetaka kumuongoza basi Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi katika Uislamu. Lakini yule anayetaka kumpoteza, yaj'alu sadrahu dayiqan, huwa anakifanya kifua chake ni chenye kubana katika kuifuata haki. Akatoa mfano tashbihi tamthili, kaannama yasaadu fi samaa, kana kwamba yeye anapanda mbinguni. Nataka tusimame hapa kidogo Huu mfano tashbihi tamthili, kaannama yasaadu fi samaa, yani kifua chake kinabana kana kwamba anapanda mbinguni. Wanataaluma wa sasa hivi wa elimu ya mambo ya astronomy, ya mambo ya anga, wanatuambia hii oksijeni yetu ambayo tunayoivuta sasa hivi ambayo wametupa Mwenyezi Mungu ni mita kadhaa tu hapa ndio inakuwepo. Zikipita mita hizo uko juu huko hakuna oksijeni. Kwa hiyo ukienda huko wewe utopata uwezo wa kupumua, kifua chako kitabana na utakufilia mbali. Kaanama yasaadu fi samaa, kana kwamba anapanda mbinguni. Na ndio maana hata sisi tukipanda ndege, sisi tunapanda ndege, lakini ndege ukipanda unaenda angani, tunaondoka na oksijeni yetu humu humu huku huku ndani ya ndege inakuwemo, inafunguliwa, wewe unapumua oksijeni yako uliyochukua huku huku, kwa sababu kama hukuichukua oksijeni hutopata hewa ya kupumulia, na matokeo yake utakufa wewe. Swali la kujiuliza, hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na kijindege kilichokuwa kimempandisha kule akaenda kuyaona? Alipanda ndege Mtume akaenda angani akaona, akasema jamani, pumzi ziko hivi. Wenye taaluma sasa na kutumia akili zao wakikaa, nasema hapana, lazima Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa na nguvu. Wenyewe wanatumia hivi, wanakwambia wasiokuwa Waislamu wanasema alikuwa na nguvu za hali ya juu zilizomwezesha kutambua mambo haya. Hawataki kusema Mungu wao. Na hii ndio asili ya miujiza tunayoizungumza hapa. Na haya alishasema Mwenyezi Mungu, sanurihim ayatina fil afaq, tutawaonyesheni alama zetu sisi katika anga za juu, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, fil afaqi wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, hata yatabayanu lahum annahu alhaq, mpaka ibainike kwa wao kwamba hii Qur'ani ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume anayekwenda na science na teknolojia. Wanataaluma Elimu ya mambo ya embryology, mambo ya uzazi, walikuwa wanazungumzia masuala ya tahdidi aljins, tahdidi aljins, mwanamme mwanamke, mwanamme mwanamke. Hivi nani kati ya mwanamme na mwanamke anayesababisha anayezaliwa kuwa mwanamme au kuwa mwanamke? Ni nani? Ni mwanamme au mwanamke? Hii topic ni maarufu sana na tumesoma kule mashuleni kule, tumesoma sana kule, wenyewe wakasema yani upande wa mwanamme zile mbegu za uzazi za mwanamme wamezipa ishara za XY, XY, na ishara ya mwanamke wakasema zile mbegu za uzazi kwa mwanamke kuna XX. Mwanamme na mwanamke wakikutana, kawaida, kwanza, jambo la kwanza, zile pea lazima zigawanyike, zile pea zigawanyike, kwa sababu zile mbegu za uzazi, hizo mbegu zenyewe zinazosemwa, hizo chromosomes hizo ziko pea 23. Mimi nina pea 23 na mke wangu ana pea 23. Tunataka kuumba kiumbe kingine. Kwa hiyo wakati tukikutana mimi na mke wangu, lazima nusu ya pea zangu zitoke na nusu za pea za yule za mke wangu zitoke. Zinatoka 23 kwake, zinatoka 23 kwangu, zinatengeneza kitu kimoja. Hiki kitu kimoja ndo anayezaliwa sasa. Sasa wakasema, sijui nitaeleweka hapa, manake mambo yenyewe ya shule shule sana. Wanasema XY ya mwanamme na XX ya mwanamke, ikitoka X ikakutana na X yoyote kwa mwanamke, anayezaliwa anasema anakuwa mwanamke. Hii topic maarufu tuna wanasoma vijana form 3 tu hapa anasoma. Lakini wanasema ikitoka Y kwa mwanamke, kwa mwanamme ikaenda kukutana na X kwa mwanamke, pale ndo wanasema kinachozaliwa kinakuwa mume, kwa sababu inakuwa ni XY. Ile Y imekutana na X ya mwanamke inakuwa Y, YX inakuwa ni mwanamume. Lakini imetoka X kwa mwanamume ikaenda kwa mwanamke inakutana na X yoyote anayezaliwa mwanamke. Kwa hiyo moja kwa moja anayefanya jinsi ya kuzaliwa kuwa mwanamume na mke, Mwenyezi Mungu amejalia iko kwa mwanamume. Hii ni sayansi yetu ya sasa hivi. Hata watoto wetu ukiwapa mitihani watakwambia hivyo. Sasa hebu angalia, hebu tumwangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu aliyekuja katika zama zile, si mnazijua zile zama za kijinga zile za watu washenzi wale mabedui kabisa. Karne 14 zimepita. Mwenyezi Mungu katika wakati ule alisema katika Qur'ani al-Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ayahsabu al-insanu an yutraka, ayahsabu al-insanu an yutraka sudan, alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn, faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii kuthibitisha hii hakika ya kiilmu, ayahsabu al-insanu, hivi anadhania mwanadamu, an yutraka suda, ataachwa tu hivi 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 tu, aachwe tu. Anamkumbusha mwanadamu alikotoka, alam yakun nutfatan min maniyi yumna, hivi ya kuwa yeye tone moja min ya manii yumna yanayotononeka. Hapo ndo penye maelezo yenyewe yako hapo. Min manii, kutoka tone moja, tulikuwa tone moja tu, min manii yumna, manii yanayotononeka, manii ambayo ukiyaweka hivi inaweza akadondoka tone tone moja moja. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha akawa pande la damu, Mwenyezi Mungu akamuumba akawa sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema faja'ala minhu, akajalia Mwenyezi Mungu minhu, kutokana na hayo manii yenye sifa ya kutononeka, zaujaini adhakara wal untha, mwanamme na mwanamke. Na mayai na mbegu zilizokuwa zenye sifa ya kutononeka ni mbegu za mwanamme, kwa sababu wanachuoni wenyewe wanasema, hawa wa elimu wa embryology Mbegu za mwanamume ni ishara ya yai. Albuwaidha ni lile yai ambalo linatoka katika sehemu maalumu linaingia katika kanat falop, ambapo mwanamume akikutana na mkewe, mbegu zinakwenda kukutana nazo kule. Kwa hiyo manii ambayo yaliyokuwa yenye sifa ya kutononeka ni manii ya mwanamume. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia Qur'an al-Karim akawa anasema ya kwamba faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha, tukamjalia yeye kuwa jinsi mbili ya mwanamume na mwanamke. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Ndugu zanguni katika imani, Uislamu wetu ni wa uhakika, si wa kubahatisha. Tumefika katika wakati hivi sasa hata wale maadui zetu wanaogopa kutoa maneno yao ovyo ovyo, kwa sababu kila wanachokisema katika hapana bwana, Mtume kashazungumza jambo hilo, lipo katika Qur'ani, hebu liangalie, lipo kabisa katika Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu alishasema katika Qur'ani al-Karim akiyathibitisha haya kwamba sisi nyinyi jifanyeni wajanja, lakini sanurihim ayatina fil afaq, tutakuonyesheni sisi alama za kuwepo sisi, Mwenyezi Mungu anasema katika anga za mbali, wa fi anfusihim, na katika nafsi zenu, hata yatabayana lahum, mpaka ibainike kwa wao, annahu, kwamba hii Qur'ani na huu Uislamu ni alhaqu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutembee vifua mbele ndugu zangu ni katika imani. Lakini sasa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyezungumza mtume wetu katika zama hizo kwamba jamani, anayeweka tahdidi jinsi ya mwanamume au mwanamke ni mume. Mwenyezi Mungu amesema hivyo, na wanataaluma wakaja wakasema jamani, kweli kabisa anayeweka jinsi ni mwanamume. Huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuelezea kisa cha mtume anatuambia kwamba huko juu hakuna oxygen, na ikaja elimu ikasema kweli jamani, kule juu hakuna oxygen na sisi wenyewe tunaiona. Ndio huyo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndio huyo huyo Mwenyezi Mungu huyo huyo aliyosema kwamba mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo lengo kuu la hii funga ambayo tulioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe wacha Mungu. Na dini yetu haina utata, dini yetu haina wasiwasi, dini yetu ni kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipingana nayo, iko siku Mwenyezi Mungu atakwambia nilikwambia mimi, sanurihim ayatina fil afaq, na mkaona ule uhakika namna gani jinsi ulivyo. Kwa nini ukuamini ukafata mwelekeo uliokuwa uko sawa sawa? Kwa hiyo niwahusieni ndugu zanguni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tukiifata funga, tuifate funga katika vipengele vyake, katika misingi yake, katika mielekezo yake aliyotuwekea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume wetu huyu ni mtume anayekwenda na wakati, aliyoyasema wakati huo yanathibitika katika zama zetu hizi. Mifano kama hii iko mingi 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 sana. Wanataaluma wa elimu ya mambo haya ya biology, wataaluma wa ngozi hao wanasema kiharaka haraka tu wameigawa hii ngozi katika matabaka matatu. Nitaitaja katika lugha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lugha ya Kiarabu. Wameigawa ngozi katika matabaka matatu. Wanasema kuna tabaqatul hubaibia. Wewe ukitafuta katika ile topic za ngozi utaona wataingia kwa Kiingereza, mimi nakwambia kwa Kiarabu tu, tofauti ni lugha tu. Kuna tabaqatul alhubaibia, ndio tabaka ya mwanzo. Kuna tabaqatul malbijikia, ni tabaka ya pili, na tabaka ya tatu ni aluduma, ni tabaka ya tatu. Katika tabaka ya tatu kuna vitu vingi, miongoni mwa vitu vilivyokuwemo kuna alhamalatul hassasa, zile hisia za mwanadamu alizokuwa nazo zinapatikana kwenye ngozi. Wanataaluma wanapotuambia hivi, inapatikana pale katika ngozi. Lakini tunamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika enzi zile akiwazungumzia makafiri, anasema kullama nadhijati juludun, kila ambapo wakitiwa motoni mle, kullama nadhijati juludun, kila ngozi zao zitakavyoiva, Mwenyezi Mungu anasemaje? Badalnaha juludan ghairaha, anawabadilishia ngozi nyingine.
Liyadhuqu aladhab, ili wapate kuonja adhabu. Kumbe ngozi ndiyo asili ya uchungu. Kwa hiyo ikishaungua ina maana mtu hawezi kupata uchungu. Mwenyezi Mungu anabadilisha. Nani aliyemfundisha mtume huyu katika zama zile kusikokuwa na mashine yoyote? Na hii ya kwamba ngozi ndio yenye hamalati hasasa imegunduliwa katika karne ya 19 juzi tu hapo. Nani aliyemfundisha mtume yule katika zama zile kwamba jamani, katika ngozi ndio kuna kila kitu? Sasa huyu mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema haya na yakaonekana kuwa kweli, ndio mtume wetu aliyotuamrisha funga, ndio mtume wetu aliyotuamrisha tufanye mema, ndio mtume wetu anaotaka tupendane, ndio mtume wetu aliyotuamrisha tufanye mambo yaliyokuwa na kheri. Niwausieni ndugu yangu, nami kuihusia nafsi yangu, tushikamane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri, katika mambo ya kheri, kwa sababu tuko katika dini salama, dini yenye kuangalia mazingira, dini yenye kuangalia upendo, dini ambayo iliyokuwa haina mfano mbele yake. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatil albatila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah, tunashukuru Sheikh Othman Kaporo kwa mada nzuri